Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana DC kumbe nali Mwijaku ameshapigwa mikwara na viongozi wa WCB.
Kwa Wasafi. Na mimi ndo nimeiona hiyo taarifa ya Mwijaku akilalamika kwamba ameanza kupokea vitisho.
Anatishiwa maisha.
Anapokea vitisho, maana yake ni vitisho ambavyo sio kwamba vya watu wasiojulikana, ni mtu maana yake anamfahamu. Kufikia mpaka hatua kuandika hivyo, maana yake anamfahamu ni fulani, hajamtaja jina lakini anajua kwamba ni baadhi ya mameneja wa msanii Diamond Platnumz ndo wanamtisha.
Hajamtaja jina lakini anamjua. Kwa hiyo wanamtisha nini ndugu yangu?
Huenda kwa sababu ya kuongea zile kampeni zake za kuongeongea sana, anaongea hivi mara hiki nini, hakuna cha msanii. Unajua yani kama unamtafutia brand msanii fulani. Sasa kama manager kazi yao ni kuweka vitu, kumanage msanii sio tu kwamba kumtafutia si show kufanyeje nini. Kila kitu brand itakuharibika wanasimama.
Kuangalia nani anataka kuchafua.
Kwa mfano ile unasikia kama Kalima Story aliweza kuzuiliwa na kina Sallam SK kumtaja Diamond kwa mambo yake ya kipuzi, kwamba si nini nini Diamond akifanya nini Diamond, yani kitu hata ambayo Diamond hahusiki anawekwa. Wakamwambia kwamba kama unamwongea Diamond ongelea katika engo fulani, engo ambayo ni nzuri, na ikiwezekana acha hata kama sio vitu anaona kwamba hufai kumpost Diamond acha, lakini tukiona niache.
Kwa akaona niache.
Yani sasa hivi unaona hata ile OB ile kwenye gari, ile picha ile ambayo inaonyesha kwamba ile gari Diamond ali update, alitengeneza matengenezo fulani. Kalima Story ile picha ambayo alikuwa amekaa na Ken, Kalima Story aliweza kuikata akabaki Ken peke yake.
Akabaki Ken peke yake.
Kwa maana yake huenda ni kosa la jinai kuonekana kwa Diamond. Wataki asi kumpa kiki baada ya kuzuiliwa, akasema na mimi acha sitaki kumuongelea. Kwa hiyo inawezekana inafanana kesi kama ile ya Diva kipindi kile wameshtakiana, haitakiwi umtaje Diamond kwenye page yako wala kwenye media kwa kipindi kile ugomvi.
Ndo alifikia hapo.
Kwamba ukimtaja Diamond jina na yeye anaweza akakushtaki kwa sababu unatumia jina lake kumchafua labda. Lakini sasa ndio mama ameshaisha burudani, anapostiwa kama kawaida. Kwa hiyo Mwijaku naye kama manager amempiga biti kwa sababu unawaharibia biashara yao, unachafua biashara yao.
Mwijaku amekuja kuposti kwenye akaunti yake ya Twitter na kusema kwamba waambie mameneja wako waache kunipa mikwara na waonya kama kufa tutakufa wote. Mwambie asinitishe na hao wataalamu wake, sijui babu zake, waambie wanijaribu, alafu mujue kazura mimba inafananaje.
Kwa maana yake hao ni dawa juu ya dawa.
Ni uchawi manake, eti ni kurogana.
Kwamba kazura mimba inafananaje mtaijua. Kigoma kuna
Sasa kama je labda yeye ametishiwa alafu akaja akapelekwa kwenye vyombo vya dola.
kwamba sasa hapo maana yake hajamtaja mtu kwamba ni nani, ila waambie wa meneja wako waache kunitisha.
Yeye Mwijaku mimi ninachokimaanisha amekimbilia kwenye uchawi.
Yeah.
Je, kama wakija na vyombo vya dola?
Yes, unajua labda kashaambiwa kwamba hivi tutakuloga wewe.
Kwa sababu amesema kwamba mwambie asinitishe na hawa wataalamu wake, sijui babu zake, mwambie wanijaribu alafu mwijue kazura mimba.
Kwa mababu
Manake kwa hata yule pia amemwambia labda tutakwendea kwa babu,
Tutakuloga sisi, tutakutoa kishipa sisi. Unatuletea ujinga ujinga, unakesi kuna muongelea mtu ambaye nakwambia nakuonya kwa mara ya mwisho. Endelea sasa kumuongelea msanii wetu.
tutakupoteza duniani.
Sisi kwa maana yake hamtishi, anasema kwamba wote tutakufa. Kwa hiyo kama ni mkiniua, maneno kujitetea hayo. Nanyi mtakufaga tu, kwani mkiniua? Sawa tu.
Aka screenshot akaleta Instagram alafu na kuandika caption kwamba usinitishe, hashtag hiyo. Hashtag usinitishe.
Mtishe.
Wewe si unajiamini? Tushindane kwenye ushawishi. Mikwara ya nini? This is DC bwana. Hashtag Mwijaku.
Mbona sisi inaweza kuwa ni nani hapo?
Hapa.
Kwa mameneja wake wale watatu.
Na nili Mkubwa Fella.
Mkubwa Fella. Kwa nini Mkubwa Fella?
Si ndo hata yeye ndo yani alimwambiaga kwamba
Kipindi kile ujumbe wa kwanza ule aweza.
akasema mwanangu Diamond, nimevumilia nimeshindwa, wacha nimjibu huyu mtu.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo anaweza kuwa ni mwendelezo wa Mwamba sana, bila anaanza kumpigia na simu. Okay. Sawa sawa bana. Sisi acha tuone hii movie itaishia wapi. Lakini ndo kashasema kwamba usinitishe.
Huyu hapa akaja akasema kwamba usitisho kwa kipi au vyeti vya UTI, kwa sababu kwamba huyu mara ajipige pingu, kaona kiki ya pingu imebuma, sasa anasema amepigwa mikwara.
Kweli ile issue ya Mwijaku kama tulifikia wapi?
Ndio hata mimi sijui au ilikuwa tu ni kiki, sijui. Unajua Bongo Movie siku hizi, yaani sio Bongo Movie tu, wasanii wa Kitanzania kuwaamini inakuwa ni ngumu sana. Inakuwa ni ngumu sana. Sasa unaona mtu ana mpaka na pingu, lakini hatujui imetokea wapi pingu hii. Unaona tu mtu kapigwa pingu, unaona. Kwa hatujui sababu ni nini, lakini maisha ndo haya ya wasanii wetu, wanaishi kisanii sana. Mambo ni mengi.
Huyu hapa anasema kwamba naona natafuta kila namna ya kutunga uongo baada ya kuona kujikamatisha kuna mtu anayekufuatilia. Watu kwamba watu walipotezea.
Ikabidi hakuna mtu aliyekuwa serious kwa sababu hata yeye mwenyewe hajatoa sababu, na akaendelea, tukaona tu anaendelea kawaida na muziki yake kama kawaida, shughuli zake za muziki za kuongea na utangazaji. Na mara tukamwona yupo Arusha na Harmonize. Sasa amekamatwa lini na kaachiwa lini? Sasa hatujui, wengine wanasema kama ni ya zamani, si ni movie. Kila mtu anaongea la kwake kweli.
Huyu hapa anasema kwamba wewe jamaa, mimi aga nakuelewa sana, pamoja na kuapa umeshindwa kuvumilia bado, na mimi mtazamo wako ni sahihi, na uzuri ni kwamba watu wote hatuwezi kumpenda mtu mmoja, na ndio maana BET haina mtu mmoja, anashindanishwa na kila mtu awe kwa mtu ambaye anampenda. Free to express, big up Mwijaku. Kwa sababu kwamba siku Mwijaku atakuwa chawa wa Simba, wote tuseme kwamba ipo siku Mwijaku atakuwa chawa wa Simba, wote tuseme amen.
Atakuwa anamshabikia Diamond. Ya, ipo siku inaweza ikawezekana pia. Na kama mzalendo.
Hamna kibaya.
Hakuna hazuiliwi.
Huyu mwingine sasa kwamba usikute hapo limejirekodisha na hakuna hata aliyemtisha. Kwa sababu kwamba hakuna uzalendo Tanzania. Zari anapewa ubalozi Wema, kwamba Wema kampuni ni mzalendo, si wa Uganda. Kwani Tanzania hakuna wanawake? Mwijaku bega kwa bega na wewe.
Kwamba Tanzania hatuna uzalendo. Kama tungeona uzalendo, kwa nini Zari kapewa ubalozi na Wema kaachwa? Okay, maanake anaungana na Mwijaku kutokusupport mambo ya
Sasa ubalozi wa jamani wa hiari.
Alafu, si ndio unakuta mwingine labda wale hao mnaowataka nyie hajui kuomba hata ubalozi wa hiari. Wanataka tu hivyo wenyewe watangaze kwa pesa nini. Sasa watu wayache bana kuhusanisha haya mambo.
Kwa sasa kwamba wamekimbilia kwenye uchawi, yani Sadala na mameneja wake ni wapumbavu kweli kweli. Hivi wanataka kujifanya watu wote milioni 60 wawashabikia wao tu, alafu wajua wabongo sio wote matahila. Hey, jamani.
Nchi hii kila mtu kwa maana yake kwamba sisi watuchukulie sisi ni mataila tu tumshabikie mtu mmoja. Kila mtu anapenda kushabikia msanii wake.
Kwa sasa kwamba acha kutafuta ustaa kwa nguvu, pumbavu.
Mwijaku DC mwenyewe. Lakini yeye ndo kasema kashatishiwa, kwa hiyo inabidi muamini kwanza.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.